Alafu Bwana asifiwe sana. Alafu mnakula naye mmezunguka, hilo ni sahani kubwa. Sio nani Melkisedeki. Justin unaijua hiyo? Ah, wewe umekuwa juzi tu, mtoto wa juzi. Mama unaijua pale katikati? Unaijua hiyo? Ehe. Nawaambia ukweli, siwafundishi uongo. Yaani amepiga kishoka nilivyopiga na mto, alafu miguu iko hivi. Wakati mwingine akira anagonga gonga, lakini kamlango kamesogezwa. Baba wa familia. Bwana asifiwe sana. Sasa hizi tabia tukikuwa tunaziona na sisi utashangaa, na mimi nakula na mila na mimi nimeweka kishoka, miguu iko juu. Afu hapo unakuta amevua kifua wazi, amevaa bukta. Yuko kazini. Ni mifumo ambayo inatuathiri. Kwa mfano, sisi zamani nyumbani ukiwa unakula ukifanya umeshiba. Uruhusiwi kukohoa chakula kwenye meza ya wakubwa, kwa sababu kule kijijini hapakuwepo na ile kwamba unajipakulia, ni sahani moja kubwa. Bwana asifiwe sana. Ukikohoa au unapokula unakuwa umeinama, staili ya kula, si ndio hivyo? Alafu umeinama, yani umeinama hivi ndo unakula. Sasa ukiinuka umeshiba. Ukiinuka tu unataka kurudisha mkono, utasikia mama au baba anaudaka cha, nenda nje, umeshiba. Kwa hiyo unatakiwa uiname, yani mgongo unainama, utazani unaswali.